Mambo vipi? Kuna function tatu kwenye Instagram. Kama unafanya biashara kwenye Instagram, hizi function tatu ukiweza kuzitumia vizuri, trust me, matokeo lazima uyaone. So leo nataka nikupitishe kwenye hizo function tatu, alafu nikuambie namna ya kuzitumia na jinsi ya kuzitumia. With these functions lazima upate matokeo. Before I proceed, please subscribe, tupe thumbs up, alafu pia share na mwenzio ajifunze kupitia hii video. Alafu tuanze na function number 1. So kwenye Instagram ziko function nyingi, kuna live, kuna Insta live zile, kuna Insta story, kuna Insta reels, kuna normal post, alright? So katika hizi function zote nakupa function tatu ambazo hizo guarantee lazima utapata matokeo. Function number 1, Insta live. Insta live ni sehemu pekee ambayo inakupa credibility kwa watu. Inakupa uaminifu kwa watu. Itakupa uaminifu kwa watu, watu watakuamini. Unajua siku hizi content zimekuwa nyingi. Kama unatengeneza content nzuri unazipost mtandaoni, sisi tuna uhakika gani kama hauzikopi mali? Tuna uhakika gani kama unachukua mapicha na kuposti? Lakini unavyofanya live unakutana na audience yako live. So pale wanathibitisha kweli unajua au hamna kitu. Kweli unafanya hichi kitu au ni muongo. Kwa hiyo function ya live kwenye Instagram usiichukulie poa. Ni function ambayo inatengeneza credibility sana kwenye biashara yako ya mtandao, na ni function ambayo ina connect karibu sana na watu wako. Ukitaka relationship ikomae kati yako na watu wako, fanya live mara kwa mara. Na mimi mara nyingi natoaga challenge nyingi sana kwa wale ambao wamesubscribe katika Instagram account yangu. Nawaambiaga fanyeni live, fanyeni hivi na nini. So kama unataka pata matokeo, tumia function ya live vizuri ndani ya Instagram. So that function number 1. Function number 2 kwenye Instagram ni function ya reel. Reel, tunaonaga zile video za reel. Reel ni video idea iliyotokana na TikTok. TikTok zile video una swipe tu, una swipe, una swipe. So function ya reel imetokana na idea ya TikTok. So reel ina faida gani? Kwa nini inakuwa nzuri? Kwa sababu reel ina micro content. Zile video ni za chap chap, sekunde 30, sekunde 60, sekunde 30, sekunde 15. So kwenye reel, namna ya kufanya reel iwe nzuri, jitahidi isiwe zaidi ya sekunde 30. 30 seconds ama 15 seconds. Sekunde 15 mpaka sekunde 30 ni reel ambayo haimchoshi mtu, watu wataiangalia mara kwa mara. Let me give you this trick. Kuna zamani tulikuwa tunataka reel ipate play nyingi, kwa hiyo tunaweka sekunde chache kama sekunde 3 4. Kwa hiyo mtu anaiplay ile video inakuwa kama iko kwenye loop. Ina kama ina play tu pale pale, utakuta inapata viewers wengi, lakini ikiwa refu inabidi mtu asikilize mpaka afike mwisho aanze tena, sio rahisi. Lakini ikiwa ni fupi anaangalia, anarudia, anaangalia, anarudia. Kwa hiyo function namba 2 kwenye Instagram ambayo itakupa matokeo mazuri na haraka sana ni function ya reel. So kama pia unaweza post more reels kwenye account yako ya Instagram. And the last function actually hakuna mtu anayefundisha hichi kitu. You take it from me na utaisikiza kwangu. Function ya DM, direct message. DM, sisi hatujuagi function za DM. DM ni sehemu ambako unatengeneza deep connection kati ya wewe na watu wako, kati ya wewe na wateja wako, kati ya wewe na wafuasi wako, deep connection. Na namna pekee ya kureact kwa watu kwenye DM ni kwa kutumiana message. So today let me give you this trick ya kumtumia mtu DM message hata kama sio rafiki yako, na haitakuwa kitu kibaya. So una watu umewafollow kwenye Instagram, unaonaga zile Insta story zao. Nenda ka react kwenye Insta story zao. Go there, react. Tuma emoji tu, emoji tu kwenye Insta story zao. Ikienda kwenye DM zao, before hawajakujibu, psychologically mtu yote kumtumia DM, hata wewe nikikutumia DM sasa hivi, kabla hujaijibu lazima ufungue ile message, ufungue ile account uone ni nani kanitumia hii message. So akifungua anaenda kwenye account yako ya Instagram, na hapo umepata one visitor wa account yako. Tricky. Tricky sana. Leave me your comment. Ni function gani ambayo umeipenda zaidi hapo hivi? Kama bado hujasubscribe, subscribe kwa mwanafamilia wetu and like this video, share as well. Alafu tupe thumbs up. Tukuone next video basi. Peace.